Stay, stay. Okay, now walk. So drop the head like you did in the text and open the body. Not like this, open in all directions. Not like this, like this. Okay. Let's prepare here. Close. Más tiempo de preparación. Up, up, and go. Hey, earth, water, air, fire. Up, hey, up, open. Stretch and drop, drop. And drop. And drop. And drop. Left side. And drop. And drop. And drop. And left side. Hey, down. Down. Open. Stretch. Down. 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 And thank you. Thank you. Prepare and go. And go. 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 Down. And down. Down. And open. Go. Yes. Yes, and. Hey, down. Up. Open. Stretch. Hey, down. Hey, down. Hey, down. Hey, down. Hey, down. Hey, down. Okay, thank you. 3, 4, 5, 6, 7, 8. We bring here. Okay? So, ra, za, ra, e. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ra. Okay? There? Yeah. Okay? After. R, wa, pa, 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 da, da, da.
Kwa majina naitwa Isaac Abeneko, ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Sedeva, na Sedeva inajihusisha na mambo ya sanaa, sanaa ya ngoma za asili, ngoma za mziki, na pia sanaa za theater kwa maana maigizo, na tunajihusisha na sanaa nyingi za jukwani zote kiujumla. Na Sedeva ni taasisi ambayo sio kwa serikali, ambayo ina ofisi zake pale Kinondoni Manyanya, na ndipo tunapopatikana sisi. Sedeva inaandaa matamasha kadha wa kadha hapa nchini sasa hivi. Tunaandaa tamasha lingine inaitwa Marafiki Music Festival. Na pia tunaandaa tamasha lingine la kila mwezi kama event ndogo ndogo inaitwa Marafiki Night Live. Nia na madhumuni ya kuandaa matamasha yote haya ni kwa ajili ya kuwainua vijana, kutengeneza platform ambazo vijana wenzetu, vijana kama mimi na wengine, tunaweza kawa tunakutana, tuna share mawazo, tunapeana, ubadilishana ujuzi, tunapeana miongozo ya maisha, na pia tuna expand network, kwa maana ile wigo wa fursa za kazi katika sanaa. Kwa hiyo ndio madhumuni ya taasisi yetu, na ni taasisi inayoendeshwa na vijana, na madhumuni yetu ni kufanya kazi na vijana ambao wamejikita katika sanaa, kuongeza uweledi na kuongeza fursa za kazi katika sanaa. Mtu anayecheza ngoma za asili akifikia muda fulani huwa anamuona mtu anayefanya hip hop au contemporary kama ndio ana faida kubwa au anafanya kitu kizuri kinachoendana na wakati, alafu anaanza kusahau tradition. Na mtu anayefanya contemporary au hip hop au modern dance ana kawaida kumuona anayefanya traditional dance ni kama vile mtu alopotea tu, kitu fulani hakina nguvu. Sasa sisi tuliamua tutengeneze platform moja, kwa sababu zote ni miondoko, waje wakutane, mtu wa traditional aoneshe ile ubora wake na uwezo wake mkubwa, ili mtu wa contemporary aseme hey, yenyewe kumbe hii nayo isiwezi, hii kumbe kitu kina umuhimu hichi. Na mtu wa hii contemporary pia aone, mtu wa traditional pia aone watu wa contemporary wanafanyaje. Alafu kuweka nguvu zaidi katika mafunzo ambayo yanaendelea kipindi hiki cha tamasha, mafunzo ambayo yanakuja katika angles tofauti tofauti, mafunzo ya miondoko, mafunzo ya uweledi katika sanaa ya miondoko kwa maana ngoma, alafu mafunzo ya ile ya usimamizi wa sanaa na mafunzo ya mambo ya video, jinsi ya kutumia picha mjongeo katika sanaa, na mafunzo ya kiufundi, mambo ya taa, mambo ya sound na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo sisi tunaviweka kwa pamoja, ili kwa sababu tunawaleta wakufunzi tofauti tofauti ambao nia na madhumuni watoe hiyo elimu, but pia iwasaidie vijana wetu waweze kuja baadaye kupata fursa ya kufanya kazi na watu wengine. Kwa mfano mwaka huu katika mafunzo tuna walimu kutoka France na Kenya ambao wanaitwa Fernando Anwanga. Ni choreographer mkubwa na ni mtu ambaye anafahamika sana duniani kwa kazi yake ambayo yeye amechukua utamaduni wa Masai akauingiza kwenye contemporary na imefanya vizuri sana duniani. Ni mtu ambaye anawashangaza watu wengi. Alafu pia tuna Luanda ambaye ni Mbrazil lakini anaishi Switzerland, ana background hiyo. Alafu tuna Duduzila kutoka South Africa na Ujerumani, tuna Tami kutoka South Africa, tuna Lucky Dance kutoka South Africa, na tuna vikundi vingi vya hapa nyumbani Tanzania ambavyo vina perform kama T Africa, Dada's Group, Queen Dance Crew, na pia wengi wengi ambao Magoma Moto, Safi Theater. Kwa hiyo ni vikundi vingi ambavyo vinaendelea na vinapata fursa ya kuperform, wanakutana na watu, wanapata exchanging, ili baadaye wakisafiri kwenda Ulaya au wakinini wanakuwa na marafiki tayari ambao wanaweza kushirikiana nao. Ombi langu kwa serikali, kwa wadau wanaoangalia na watu tofauti tofauti, vyombo vya habari, tuipe nguvu sana utamaduni. Kama hata ukiangalia Mwalimu Nyerere alivyokuwa anahamasisha taifa kiujumla, tunatakiwa kuhamasisha utamaduni. Dunia sasa hivi inaenda mbio sana katika dunia ya utandawazi. Kwa hiyo kama utamaduni hautotolewa macho, hautokuwa ni kitu cha muhimu, hautokuwa ni kitu ambacho kila mtu anajisikia fahari kusema huu ni utamaduni wangu, itafikia hatua tutakuwa na taifa ambalo watu ambao hawajitambui, na itakuwa ni aibu kubwa, kwa sababu utamaduni ndio sehemu inayotuunganisha na kuwa watu wa moja kama watu wa moja, na kuishi kama kaka na dada, mama na baba, watoto wa familia moja kama Watanzania. Kwa hiyo tuwe na utamaduni wetu. Washirika wanapatikana kwa kupitia kujisajili. Tuliweka matangazo katika vyombo vya habari na vingine pia katika vyombo vya social media, hizi mitandao ya kijamii.
Ambao walikuwa unajisajili kwa kutuma ujumbe, unatuma jina lako, unatuma CV yako kidogo na unatuma barua ya kuonyesha interest ya kutaka kushiriki. Na kweli tumekuwa na washiriki wengi sana, takriban vijana kama 70 wamekuja wanachukua mafunzo, na mafunzo yanafanyika sehemu mbili, kule ofisini kwetu Asedeva na pia nafasi ya Art Space. Baada ya mafunzo hawatakuwa wanachama, wataendelea kurudi kwenye vikundi vyao ambavyo wanavyofanya navyo kazi, na watachukua ile elimu kwa ajili ya kuboresha kazi za vikundi vyao, na watachukua fursa za kuangalia namna gani vikundi vyao vina uwezo kuimprove kutoka katika hatua ile kuingia hatua nyingine inayofuata. Tunachukua vijana kuanzia umri wa miaka 18 ambao aidha wameshahitimu shule au wanaufahamu, wanajitambua. Kwa sehemu nyingine, scenario zingine, tumekuwa na vijana wenye umri mdogo, lakini at least walikuja na wazazi wao au walikuja na watu mkubwa au walikuja kutokea kupitia shule. Kwa hiyo kama unatokea shule au na nini, basi tunakukaribisha, lakini kwa mtu kama ambaye hajatimiza miaka 18 inakuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu tunahitaji kila mtu awe ni mtu mzima na anatambua na anaweza kujisimamia. Mimi kitu ambacho najivunia kama kijana, kwa sababu kama watu wengi ambao wanaangalia ITV kwa kipindi hichi tumeshafanya mahojiano mengi sana nyuma, miaka kama 8 au 7. Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya mafunzo kama haya ambao wengine wanafanya. Lakini sasa hivi mimi ni miongoni mwa mtu ambaye naandaa mafunzo kama haya ambao wengine wanaandaa. Kwa hiyo naamini kwa nafasi hii bado kuna vijana ambao miaka 6 ijayo au 10 wao ndio watakuwa wanafanya hivi vitu. Saa ingine mimi sitakuwa na uwezo huo au sisi hatutakuwepo tena kwa namna yoyote. Kwa hiyo nafikiri kuna umuhimu wa kuendelea kuwasaidia vijana ambao ndio kitu ambacho najivunia, ambao kupata role models katika jamii ambao ni vijana ambao wanawafundisha vijana wenzao uweledi na kuonyesha kwamba kijana usikate tamaa, njia ya kufanikisha jambo lako lipo aina nyingi. Na ndio kitu ambacho mimi najivunia kwamba imekuwa ni mfano kwamba watu wengi wanazungumzia, wanasema kwa watu wengi wanaofahamu, yani hamna hata mtu anategemea kama huyu mtu angeweza kufika katika hatua hii. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu chanya, na vijana wenzangu popote ulipo, ni muhimu ujitume, ni muhimu ujifunze mambo mapya, ni muhimu utafute fursa za kazi, kwa sababu bado kijana unatakiwa ufanye kazi sana. Kama ni msanii, fanya kazi kwa bidii, jifunze, boresha sanaa yako. Kama unafanya kazi tu sehemu zingine, heshimu kazi yako, heshimu muda wako, heshimu familia yako.
Kwa jina naitwa Pili Maguzo, ni msanii, ni dansa, na tangu tumeanza kwenye workshop hizi mpaka sasa hivi tumejifunza vitu vingi na vitu tofauti tofauti kutoka kwa walimu tofauti tofauti ambao pia wanatoka sehemu mbalimbali, na tunazungumzia tofauti tofauti wa hapa Tanzania na nchi za nje, inamaanisha nje ya Tanzania. Na mpaka leo tulipofikia, tumefikia kwenye kiwango ambacho yani hata kama mimi mwenyewe ambao sijafanya mazoezi muda mrefu, lakini nimekuja leo najikuta yani naweza nikafanya kitu chochote. Yani nafikiri kama nimeshafanya mwaka mzima ambao nilishaka nyumbani. Na kikubwa na kizuri kwenye mazoezi ambayo tunafanya na kwenye workshop hii ya Dance Festival ni inatufanya tunakuwa pamoja, inatufanya pia tunapata muunganiko wa sisi madansa wa hapa Tanzania na wa nje ya nchi. Kama mlivyotuona kwa mazoezi ambayo tunafanya, tuko mchanganyiko, wengine wa hapa na wengine wa nje. Kwa hiyo hii inatugawia sisi uwezo wa kutambua vitu vingi zaidi na vikubwa zaidi kutoka kwenye hizo sehemu tofauti tofauti na mataifa tofauti tofauti. Na mpaka mwanzo nilikuwa nafanya, na tangu nilivyoanza mpaka sasa hivi inafika miaka 10, lakini nilishapumzika na sasa hivi nimerudi tena kwenye dansi, na hii workshop imeweza kunisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kama hapo mlivyokuwa mnaona kwenye hizo video na kwenye madansa ambao walikuwepo wengine ni wachanga kabisa, lakini tunaweza kwenda nao sawa na tunaweza kufanya nao vitu tofauti tofauti kulingana na walimu wenyewe wanavyotufundisha na wanavyotuelekeza. Kwa hiyo tunajikuta tunaweza tukafanya vitu vingi zaidi na vitu ambavyo wenyewe tulikuwa hatuwezi kuvifanya, lakini tukishakuwa kwenye workshop tunakuwa free yani. Ni hivyo. Na katika wanawake kama ulivyoona kwamba wanawake hatuko wengi sana, lakini wanawake tuko wengi, na tunapenda pia kutoa wito kwa wanawake kujitokeza wengi zaidi kwenye hizi dansi ambazo tunafanya. Kwa muda uliopita, yani miaka kadhaa iliyopita, wanawake walikuwa wengi sana kwenye dansi kuliko wanaume. Na kila muda unavyozidi kwenda, mabadiliko pia yanakuwa yanaonekana na yanakuwa Yani yanakuwa kama vile yanavutana, kwa labda kwa wakati huu wanawake wanakuwa wengi, kwa wakati huu wanaume wanakuwa wengi. Lakini pia tunaweza kutoa wito kwa wanawake waweze kushiriki kwenye hizi workshop ambazo tunafanya, na kwa sababu muda bado na tunaendelea na workshop bado zinaendelea, kwa mimi niko naomba kutoa wito kwa wanawake waweze kuja kwenye workshop hizi, kwa sababu zinasaidia mwili, zinasaidia pia na afya ya akili. Muda mwingine wanawake kuwa wachache ni ile yani mwenyewe kwanza mimi naweza kusema uhitaji, unaelewa. Kwa mwingine anasema nakuja pale labda nitakuwa siwezi kucheza, labda kwa sababu mimi nimetoka kujifungua, naweza nikaja pale labda, lakini sio hivyo kwamba ukiweza kuthubutu, ukiweza kufanya, kwa sababu muda mwingine ni mazoezi, wasijivute nyuma kusema kwamba kwa sababu mimi labda nilishaka nyumbani muda mrefu, au kwamba mimi sijui nilisogea hivi na hivi hivi na hivi. Tusilete visababu na tusilete visingizio. Wanawake lazima tuwepo na wanawake lazima tufanye na lazima tuonekane kwa wingi zaidi. Kwenye hizi workshop ambazo tunafanya na walimu tofauti tofauti. Kuna mwingine utakuta labda tekniki yake ni African, kama leo hapa tumeenjoy yani. Kwa sababu vyote ni vile vya Africa kabisa. Ni tekniki ambazo kafundisha ni za Brazil. Kwa hiyo Brazil ni Africa. Kwa hiyo ukija kukuta vitu vingine yani unakuwa una enjoy, sio kwamba unatumia nguvu, ni technique. Kwa mimi unaweza kusema labda mimi nikicheza hivi, mbona yule anatumia nguvu, lakini ni technique yangu labda ndo anatumia nguvu, au technique ya mwalimu ambaye anafundisha. Kuna mwingine anafundisha contemporary, kuna mwingine anafundisha African, kuna mwingine anafundisha jazz. Kwa hiyo ni kulingana na mwalimu ambaye anafundisha dansi yake, na sana sana dansi zinatoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo huwezi kusema hii inatumia nguvu, hii inatumia nini, ni technique. Ushauri wangu kwa wasanii na naweza kusema kwa ujumla ni sana sana ni madensa. Na mwanzo nimekosea kujitambulisha, labda nini kidogo, mimi ni mwenyekiti msaidizi wa Dancers Tanzania, ni mwenyekiti wa madancers wote Tanzania. Kwa hiyo pia wito wangu kwa madancers, tuweze kufanya kitu ambacho kina yani ni sisi tusio tunakopi sana vitu ambavyo wanafanya wenzetu nje, sio wanafanya, yani tusio tunakopi sana vitu. Lazima tutengeneze vitu vyetu ili tuwe na copyright zetu sisi kama madancers. Kwa sababu watu wanazungumzia mambo ya copyright, watu wanazungumzia mambo ya mirabaa, lakini kwa sisi hatuzungumziwi. Na hatuzungumziwi kwa sababu gani? Hatuna kitu chetu. Kwa hiyo kama madancers, mimi nawaomba sana tutengeneze vitu vyetu, tuwe na kitu chetu ili tuweze kupata hizo fursa ambazo zinajitokeza, tusiweze kusaulika zaidi.
Kwa majina naitwa Rabia Ngwache, ni mkurugenzi wa kundi la Dadas Dance Group. Kundi la Dadas ni muunganiko wa wasichana wawili, lakini pia ni mwanafunzi wa Muda Africa Dance School. Na ni shule ambayo imetupatia mafunzo ya dance ambayo pia imetuinua katika kulikuza pia kundi letu la Dadas. Katika kuongelea uzoefu katika dansi, kwanza uzoefu nimeanza kuupatia kuanzia shule, kwa sababu shule tunaosoma tunasoma kwa miaka mitatu, tunakutana na watu tofauti tofauti, jinsia tofauti tofauti, wanawake na wanaume. Kwa uzoefu tumeanza kuupatia kutokea hapo. Kwa hiyo hata tulivyoanzisha kundi la Dadas kwenda nje zaidi, tayari tuna uzoefu kutokea shule. Lakini pia katika hizi workshop ambazo tumeweza kuhudhuria, pia ni moja ya kujifunza, ni moja ya uzoefu pia kuendelea kupata uzoefu, kwa sababu tunakutana watu katika level tofauti tofauti. Kuna watu wengine ambao bado na kuna watu ambao kabisa wanaona kabisa huyu yuko zaidi yangu, lakini pia unatakiwa muweze kufanya kitu kwa pamoja. Kwa maana hiyo unatakiwa tuwe na teamwork nzuri. Kwa hiyo pia kujifunza, kukutana mtu ambaye umemzidi au amekuzidi, vipi, jinsi gani mnaweza mkafanya kitu kwa pamoja na katika usawa. Changamoto ambazo zipo kwa sisi wanawake. Kwa nini tumeita Dadas? Dadas kwa ajili ya kuweza kuwa motivate wanawake wengine, wakituona as a Dadas waone hawa ni wanawake wameweza, kwa nini mimi nishindwe? Kwa jina pia limeweza litatumika pia katika kuwa motivate wanawake. Sisi wanawake kidogo tumekuwa katika industry kwa kweli tuko wachache, tuko wachache. Kwa nini tuko wachache? Kwa sababu tunaogopa kujitoa. Wanawake tumekuwa ni watu wa kuogopa, ni watu wa kuweka wanamke mbele, yani sio kufanya kazi ila kuweka mimi ni mwanamke, kitu hiki sipaswi kufanya, kitu hiki napaswa kufanya.
Iko ndo kinachofanya tusiwe wengi, lakini wanawake tunaweza. Sanaa au dansi ni kazi. Ni kazi kwa sababu mimi sina kazi nyingine yoyote zaidi ya dansi. Nimesoma kwa miaka 3 kwa ajili ya kupata uzoefu, kuweza kupata elimu ili niweze kujiajiri mwenyewe. Kitu ambacho kwa wanawake wengine pia ama watu wengine, usiogope kupoteza muda kwa ajili ya kupata uzoefu ambao utakusaidia kwa miaka mingi. Chukua uzoefu utumie kwa miaka mingi ijayo. Kwa hiyo usichukulie sanaa kwamba ni burudani tu. Of course ni burudani, lakini pia inaweza kukupatia kipato cha kuendesha maisha yako. Watu wasihofie, wasiogope kupita katika sehemu zilizo ngumu. Wajitahidi kupita. Katika kundi la Dadas kwa sasa hivi tuko wawili tu, na kwa sasa hivi tunataka ndoto zetu baadaye ni kuja kuinua wanawake wengine, kuinua watu wengine. Lakini kwa sasa hivi bado tunatafuta uzoefu zaidi, tunatafuta tufanye vitu vikubwa ili tuweze, tukiinua watu wengine tunajua tunaanzia wapi, tunamalizia wapi. Lakini nataka kushauri sana wanawake, mwanamke fanya kile ambacho unachojisikia ndani yako. Usiogope maneno ya watu, usiweke uwanamke. We fanya, fanya, usiogope kufanya, jitoe. Mwanamke unaweza. Uzoefu wangu wakati ninaanza, nikianzia katika shule ambayo niliyotoka, kwanza sikuwa hivi. Mimi nilikuwa katika wale watu vibonge. Kuna vibonge na vifutu, mimi nilikuwa kifutu. Na nilikuwa watu wengi waliniona ni mtu ambaye ninaweza nikakata tamaa mapema. Kwa sababu katika shule yetu ni watu wengi waga na give up. Kwa katika watu ambao walikuwa watu wanawatamani, yani watu wanaona kabisa wata give up, wa kwanza nilikuwa ni mimi. Lakini niliweza kukaza. Dance ni mazoezi. Ndio maana kuna watu unaweza ukaambiwa umri wao na unavyowaona tofauti, ni kwa sababu ya dance. Unapofanya unaburudika, unafanya mazoezi, unaingiza kipato, yani kuna vitu vingi unaviingiza at the same time. Kikubwa ni uvumilivu, malengo, kuwa na uvumilivu, kujiwekea malengo yako. Ukiwa na malengo yako, ukiwa na uvumilivu, hakuna mtu ambaye anaweza kukutoa kwenye reli.
1, 2, 3, 4. Ra, ra, go! Hey! Air, water, air, break, stop.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.